Yesu kwenye ile harusi ya Kana waliishiwa na divai. Mama yake Yesu akamwendea akasema hawana divai. Akawaambia watu, chochote atakachowaambia kitendeni. Na kuambia mtumishi wa Mungu anapokuja, lolote analokuambia leo hapa Vijibweni, hebu ulitende. Basi simama pale ulipo na tuweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana ambaye tumekuwa tukimngojea na tuweze kumsikia. Karibu mtumishi wa Bwana. Asante. Amen. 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 Kila mmoja Bwana asifiwe. Ile furaha ya kuwa pamoja nanyi hapa katika mahali hapa, taifani hapa, katika eneo hili la Vijibweni. Ni mfano, kuna mfano wa mwinjilisti mmoja katika Agano Jipya, na huyo ndiye mfano ambao tunao katika mkutano wetu, mikutano yetu. Kwa jina lake huyu mtumishi wa Mungu aliitwa Filipo. Alifika Samaria na akazungumza juu ya Yesu. Nami nazungumza juu ya Yesu. Alidhihirisha yeye, Filipo alidhihirisha maisha na ile nguvu na huduma ya Bwana Yesu Kristo. Na tunachukua mfano huo wa Filipo kwa sababu kwa lile agizo na amri ya Bwana Yesu akatuambia twende katika ulimwengu mzima na kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Alafu akasema tunapoenenda ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Tuko katika utii kwa Bwana wetu Yesu, na ishara na ajabu vitafuata. Wewe utakuwa na fursa yako, nafasi yako, jirani yako, rafiki yako, jirani zetu wote, kila mahali, kila mmoja atapata fungu lake. Amen. Amen. Kristo yuko hapa tayari, na tunamshukuru Mungu kwa nyimbo tulizokuwa nazo. Shukuru Mungu kile ambacho amekwisha kuanza kutenda tayari. Mungu wetu atathibitisha kila kitu ambacho atakifanya katika moyo, katika maisha, katika familia yako, katika popote pale ulipo, kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, tunakushukuru na kulibariki jina lako. Tunakualika mahali hapa, tunajua Mungu wetu uko mahali hapa. Bwana wetu Yesu, tunasema karibu Roho Mtakatifu, hebu tamalaki, hebu tamalaki e Bwana. Katika mkutano wetu mahali hapa, Roho Mtakatifu tembea. Katika ibada yetu hapa, Roho Mtakatifu tembea. Katika kulihubiri neno na kuidhihirisha nguvu yako. Bwana, naomba ya kwamba kila mmoja wetu hapa atabarikiwa bila ya kumsaza yeyote. Mungu wetu, ithibitishe nguvu yako, huduma yako na neno lako na maajabu yako katika maisha ya kila mmoja. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu najua imekuwa, tutaona kwa macho yetu wenyewe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Na kila mmoja tena, kila mahali tuseme aha, amen. Mungu akubariki sana. Kama ulikuwa umesimama, basi unaweza ukaketi sasa. Tunapoyatazama maisha yetu, tunapotazama wito ambao Mungu anatuita, tunapotazama ule ujumbe kutoka katika maandiko, tunakuta mambo matatu ambayo yanaibuka. Jambo la kwanza ni imani, jambo la pili ni tumaini, jambo la tatu ni upendo. Imani, tumaini, upendo. Imani katika Mungu wetu, imani katika neno lake, tumaini katika Bwana na tumaini katika Mungu wetu, alafu pendo la Mungu ambalo linatiririka katika kila moyo, ule upendo wa Mungu ambao unatoka katika mioyo yetu na kuwafikia watu wengine. Na nazungumza nawe jioni ya leo juu ya tumaini lililo hai, tumaini lililo hai kwa imani katika upendo wake. Tumeleta hayo yote pamoja matatu. Kunalo lile tumaini lenye uzima, sio tumaini ambalo halina uzima, sio tumaini danganyifu, bali ile tumaini ambalo kwalo twatarajia jambo, na kwa tumaini hilo lililo hai linatenda kazi kwa imani. Na tunazungumza juu ya imani, imani iliyo na uzima ambayo inafanya kazi katika imani yenye upendo katika maisha yetu. Kuna upendo ambao uko zaidi ya upendo wa mwanadamu. Kuna upendo ambao ni zaidi ya upendo wa hapa duniani, upendo wa Mungu mwenyewe. Nadhani umeshawahi kusikia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Kama yeye angalisema Mungu aliipenda dunia, ingelikuwa imetutosha. Lakini si tu kwamba aliipenda dunia au ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu wa wanadamu wote, hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie katika ulimwengu mzima, katika kila kizazi cha ulimwengu huu, kila kwenye kila taifa la dunia hii, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaweza ukawa na uzima wa milele hapa jioni ya leo, na ni kwa sababu ya pendo lake. Na unapokuwa na imani katika hilo pendo lake, na imani ambayo inakuletea ile tumaini lenye uzima, tumaini ambayo li hai, ya kwamba kila amechokisema atakitenda, basi kutakuwa na aya unayoikuta katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 hadi kadhalika. Anasema sasa kimebaki imani, tumaini na upendo. Upendo. Haya matatu, lakini lililo kuu kuliko hayo ni upendo. Lililo kuu kuliko hayo ni upendo. Anasema basi sasa katika maisha ambayo sasa tunaishi, katika wakati tuliokuwa kuliko hapa duniani, wakati huu tulipo hapa duniani bado kuna baki, bado linadumu sasa tumaini, imani, tumaini, upendo. Kama unataka kutembea duniani kwa amani, lazima uwe nayo imani. Lazima ibaki imani katika maisha yako. Naingia kwenye bajaji, lazima niingie pale kwa imani. Siangalii leseni ya yule dereva wa bajaji au wa bodaboda, siangalii kwamba macho yake ni makali kiasi gani. Napanda ile bodaboda na natulia. Kwa nini? Kwa sababu na imani na yule dereva wa bodaboda kwamba atanifikisha ninakokwenda. Na kama naweza kuwa na imani katika dereva wa bodaboda ambaye simfahamu na wala sijaangalia leseni yake wala siangalia afya yake, Yesu Kristo sasa ambaye yeye ananiambia hebu njoo, na yeye atakwenda kuniendesha kunipeleka mbinguni, na namwamini yeye kwamba kama naweza kumwamini yule dereva wa bodaboda ambaye sijawahi kumuona hata siku moja. Sasa je, vipi yeye ambaye ametoka mbinguni, ametoa uhai wake kwa ajili yangu? Kwa hivyo naamini, na unapoamini huyo dereva wa safari ya mbinguni, uzima wa milele utakuwa wako leo kwa jina la Yesu. Anasema basi sasa inadumu imani, tumaini. Kila tulichokuwa nacho tunatazamia mbele. Sasa kesho haijaja bado, lakini bado na matazamio ya kesho na matumaini na kesho. Natarajia ya kwamba kunako siku ya kesho hili ndio litakalo kuja kujiri. Pasipokuwa na tumaini, tunaishi katika kutokuwa na matumaini na maisha ya huzuni. Lakini kwa sababu tunalo tumaini, tunatumaini katika mambo yaliyopo sasa. Tunayotumaini ya kihistoria kwamba historia itakuja kujirudia yenyewe. Tunalotumaini ya kwamba jua ambalo linachipuka, jua ambalo linatoka asubuhi, naamini kabisa kwamba kesho tena jua likutapambazuka tena kesho. Ninatumaini hilo. Kwa hivyo katika maisha haya tunaishi kwa tumaini. Sasa tunapoanza kuhusu milele, tunapoanza juu ya hatima ya maisha yetu ya milele, tunalo tumaini lipi? Kwamba kile ambacho Kristo Yesu ametuahidi, tuna imani katika yeye, na katika kuwa na imani katika yeye tunaishi kwa ile tumaini ya kwamba ile ahadi aliyotupatia itaja kuja kutimia. Na kwa nini nakuwa na aina hiyo ya tumaini lenye uzima? Kwa nini? Kwa nini niwe na imani hiyo iliyokuwa inadumu, imani iliyokuwa na uwezo? Ni kwa sababu ya pendo lake ambalo haliwezi kushindwa. Upendo wake Yesu hauwezi kushindwa. Anasema sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 13:13. Lililo kubwa kuliko haya mengine yote ni upendo. Pale ambapo hatimaye tutakuja kuondoka katika ulimwengu huu na tumekwisha kudhihirisha imani katika Kristo Yesu na katika lile ambalo hatukuweza kuona na macho yetu ya nyama, na tunakwenda katika ule upande mwingine wa milele, tunaacha nyuma imani hapa duniani kwa sababu sasa tunaona mambo yote kwa dhahiri, lakini hatuwezi kuacha upendo nyuma hapa duniani kwa sababu bado upendo unakaa katika Mbingu. Upendo uko kule mbinguni. Yesu akasema, Baba, udhihirishe ule upendo uliokuwa nao kwangu kabla ya ulimwengu kuanza, ule upendo tuliokuwa nao milele. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni pendo. Na malaika walipokuwa wao wanaumbwa, kilichofanya waishi mbinguni upendo. Na wakati historia itakapokuwa imekwisha kwisha, wakati shughuli za dunia hii zitakapokuwa zimekwisha kumalizika, na tutakapokwenda kwake na kukaa naye mbinguni, bado kutakuwa na upendo. Ndio maana nasema kwa sababu ya dunia hii sasa, upendo. Kuna imani kwa dunia hii ya sasa, kuna tumaini katika dunia hii ya sasa. Tutakapofika kule mbinguni hatuna matumaini tena, tunatembea katika ile mitaa ya dhahabu. Sasa hivi bado tungali tuna tumaini, lakini tutakapofika mbinguni tumaini litakuwa limekwisha kuondoka, kwa sababu lile ambalo tunaliona hatui na tumaini nalo tena, lakini ule upendo utaendelea milele. Anasema lakini lililo kuu kuliko hayo ni upendo, upendo, upendo. Kadhalika katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika familia zetu, lililokuwa kubwa zaidi kuliko yote ni upendo. Katika uhusiano wetu na Mungu wetu, lililokuwa kubwa zaidi ni upendo wetu kwake. Na pengine wewe ni mtu wa kidini, wasema naenda kanisani na kusoma Biblia yangu na nasoma kitabu hiki cha imani na kadhalika. Lililo kubwa ni upendo wa Mungu kwangu. Na ambalo ni kubwa ni upendo wangu mimi kwa Mungu wangu, yeye alioniumba. Imani iishio na tumaini lenye uzima katika pendo lake. Anatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, analeta hayo matatu pamoja, jinsi ambavyo hayo matatu yote yatatenda kazi na kuweza kuainishwa, kulinganishwa na maisha yetu. Na Paulo akiwaandikia katika waamini waliokuwa katika Thesalonike, anasema wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani. Kwanza ile imani inafanya kazi ndani yetu na kupitia sisi, na inafanya kazi katika kila kitu ambacho tunacho katika maisha. Imani inafanya kazi katika miili yetu, imani itendayo kazi, imani itendayo kazi katika nafsi zetu, imani itendayo kazi, imani itendayo katika kazi katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Imani hutenda kazi, imani inafanya kazi ya miujiza. Na nayo imani jioni ya leo kwamba hii imani itafanya maajabu katika maisha yako wewe. Tunageuza kila kitu kuwa bora. Hii imani itafanya kila kitu kuwa bora kwa jina la Yesu katika maisha yako. Anasema tukiwakumbuka na kumbuka ili bila hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani. Kila wakati naweza nikasema maajabu ya imani. Kila wakati naweza kuona udhihirisho wa imani katika maisha yenu. Kila wakati naweza kuona utendaji wa imani katika maisha yenu. Na imani itaonekana kadhalika katika maisha yako jioni hii ya leo. Anasema kazi ya yenu ya na taabu yenu ya upendo. Unajua upendo sio kitu ambacho kimekaa tu, sio wazo tu. Upendo sio nadharia fulani. Upendo sio kitu kilichofichika. Unajua mtu anasema kwamba nakupenda, na mbona sioni? Anasema nasema nakupenda, na si kwa kile ukisemacho. Upendo ni kile ambacho kitokacho katika vitendo vyako. Taabu ya upendo, vitendo vya upendo. Na unapolihusisha hilo na Mungu, Mungu anasema nakupenda. Mungu anasema hivyo. Neno lake linasema nakupenda. Anasema hivyo tokea mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia. Mungu anasema kwamba anatupenda. Kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu? Kwa sababu ya upendo. Kwa nini amweke katika bustani ile? Sababu anampenda. Kwa nini afanye yoyote yale ambayo anayafanya kwa ajili yake, kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja? Kwa sababu ya upendo. Lakini hakusema tu hivyo au kuandika tu hayo, alidhihirisha hilo. Nami nakuja kuambia jioni ya leo, Mungu anakupenda. Na hiyo si tu kuzungumza tu au wazo tu, yeye anadhihirisha hilo. Atalidhihirisha hilo katika maisha yako jioni ya leo. Anapokusamehe dhambi yako, huo ni udhihirisho wa pendo lake kwako. Anapokuponya mwili wako, huo ni udhihirisho wa pendo lake. Wakati kitu kinapokusumbua maisha yako, wakati ambapo kitu kinageuza akili yako na akili yako inakwenda ndivyo sivyo, kiasi kwamba sasa uishi kama ambavyo unataka kupenda, kama unavyotaka kuishi kama mtu mwema, mtu ambaye Mungu amemfanya mwanadamu awe mwanamke au mwanaume, na kuna kitu kinakwenda visivyo, na alafu sasa anakurejesha katika pale ambapo unapaswa kuwa. Huo ni upendo, huo upendo, huo ni upendo. Huo upendo utaonekana jioni ya leo, sababu kuna kitendo cha pendo, kuna Kuna jukumu ambalo liko kwa ajili yetu katika pendo lake, na kuna lile kusudi ambalo tunalo kwa watu wengine kwa upendo. Anasema hili nakumbuka, hili nalikumbuka, nakumbuka taabu kazi yenu ya imani, nakumbuka taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kama mkulima hanayo saburi ya tumaini, anapanda kitu fulani na asubuhi ya leo, alafu anakwenda kuangalia jioni, na ile mbegu bado haijaota wala haijatoa mizizi, hakuna kitu ambacho kimekwisha kuibuka. Kama hana saburi, kama hana subra, atachimbua ile mbegu na anaenda kuipanda mahali pengine, anasema hapa haioti. Lakini si kile ambacho unakipanda au sio kile ulichokipanda au ulipopapanda, bali ni ile saburi yako, ile subra. Kuna watu wengine wanapenda kahawa ya haraka haraka, wanapenda chai ya haraka, unaweka tu mara moja na tayari inatokea mara moja chai ya haraka. Lakini hakuna, sijaona elimu ya haraka haraka kama kahawa. Lazima uwe na tumaini la tumaini, uwe na saburi ya tumaini ili uende darasa la kwanza, la pili, la tatu, na mwishoni mwa ule mfumo wa elimu ya msingi ndipo unakuwa na cheti chako cha shule ya msingi. Tumaini linahitaji subra. Yule mwanamke anayepata ujauzito lazima awe na subra. Hakuna mtu anayejifungua ghafla tu, leo unapata ujauzito, leo kesho umejifungua. Hapana, lazima uwe na subra kidogo ya miezi 9. Na wakati hilo na huo mchakato wa ujauzito unafanya kazi. Na katika maisha yetu ndipo tunapokuwa na subra ya upendo. Jambo la kwanza, kazi ya imani; pili, taabu ya upendo, na halafu namba 3 ni ile subra ya tumaini. Mambo yatanyoka katika maisha yetu. Amen. Katika maisha yako, nasema katika maisha yangu, imani, tumaini na upendo. Hayo yatatenda kila kitu katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hebu tuangalie kwa haraka haraka mambo matatu hapa. Jambo la kwanza, imani na tumaini, imani na tumaini katika Bwana. Jambo la pili, tutakwenda kutazama msamaha na uponyaji kwa Bwana mwenyewe. Msamaha na imani katika huo msamaha, wewe una msamaha kwamba kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe dhambi zetu zote na kututakasa kutoka katika udhalimu wa kila namna. Msamaha na uponyaji katika Bwana. Alafu jambo la tatu ni uhuru, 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 uhuru kwa wanyenyekevu au mbele za Bwana. Uhuru kwa wanyenyekevu mbele za Bwana. Wanyenyekevu ambao haina maana ya kwamba mtu ambaye daima tu anatazama tu chini, kila anapokwenda yeye anatazama chini, amekuwa mnyenyekevu, hawezi kuangalia watu, anatazama chini tu, ana aibu. Huo sio unyenyekevu, kuwa tuna aibu. Kuwa mnyenyekevu ina maana ya kwamba kila Mungu amesema juu yangu mimi nakikubali. Huo ndio unyenyekevu. Je, ananiita ni mwenye dhambi? Siwezi kubisha. Ananijua mambo yangu yote. Na kama una unyenyekevu unakubali kile ambacho amesema juu yangu. Je, aliniambia kwamba mimi siwezi kujiokoa mimi mwenyewe? Na siwezi kumwambia yeye kwamba Mungu, mbona mimi sijiokoe mimi mwenyewe? Hebu nitalipa jaribio. Lakini ninapokuwa na mnyenyekevu, amesema hivyo kwamba mimi siwezi kujiokoa, siwezi kujipatia haki mimi mwenyewe. Anajua yale madeni na anajua uwezo, anajua kile kimo, anajua gharama niliyokuwa nayo ya kulipa dhambi. Huwezi ukajiokoa wewe mwenyewe kwa maana ya tafsiri yako ya wokovu. Lakini kwa kile kimo na kile kipimo ambacho Mungu anakizungumza, wewe huwezi kujiokoa mwenyewe. Na unapokubali kwamba mimi siwezi na hilo haliwezekani kwangu, sasa huo ndio unyenyekevu ambao Mungu anaozungumza juu yako wewe. Na anasema wokovu wangu, wokovu wako ni pale tu unapomwamini Kristo, yeye aliye mwana wa pekee wa Mungu. Napokuwa mnyenyekevu nasema ndio Bwana, na sitatafuta huku, sitatafuta kule, tafuta kila mahali. Pengine naweza nikapata wokovu mahala fulani au katika mwingine yeyote ile. Je, uitumainii hekima yake? Je, uitumainii maarifa yake? Je, uitumainii ile kweli ambao ametupatia? Hakuna wokovu katika mwingine yeyote yule isipokuwa jina jina la Yesu na Yesu, Yesu pekee. Na napokubali hilo jina na napokubali kwa moyo wangu mzima bila ya kuwa na shaka yoyote ile, na ninakwenda kwake na kusema, e Mungu wangu, mimi hapa, kile ambacho siwezi kujifanyia mimi mwenyewe, e Mungu wangu nifanyie. Huyo ndiye mnyenyekevu. Anasema huyo mnyenyekevu atakuwa na uhuru, atakuwa na uhuru mbele za Bwana. Tuangalie moja baada ya nyingine matatu haya. Jambo la kwanza, imani na tumaini katika Bwana. Andika vizuri kama unaandika, imani na tumaini katika Bwana. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Anasema pale, imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tuyatarajiayo. Hebu angalia pale uhusiano kati ya imani na tumaini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inakupatia kitu kile unatumaini. Unatumainia wokovu, ule wokovu wa Bwana unaokuja ambao hauwezi kuepukika, ule wokovu ambao kila mmoja aliyezaliwa katika ulimwengu huu, katika ufalme wa dunia hii, kama asilani atakuja kufika katika maskani ya Mungu milele, lazima apite kwenye lango lile la wokovu katika Kristo Yesu, kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwa mara moja, unakufa mara mbili. Kuna kifo cha kimwili, alafu kuna kifo cha milele. Kuna kule kutengwa na Mungu milele, hakuna tena fursa ya kukutana na Mungu. Unazaliwa mara moja, unakufa mara mbili. Unazaliwa mara mbili, kuna kuzaliwa mara ya pili, kuna kuzaliwa kwingine. Kama umezaliwa mara mbili, basi utakufa mara moja tu. Amen. Hii ina maana kwamba utakufa kifo cha kimwili, alafu unakwenda katika utukufu, huna kifo cha milele, utakuwa pamoja na Mungu milele. Nipe amen kubwa. Ukizaliwa mara moja utakufa mara mbili, ukizaliwa mara mbili utakufa mara moja. Na nitakapokuita katika mwisho wa mafafanuzi haya, baada ya mwisho wa neno hili ambalo ninakusomea, ndio maana nitakuita baada ya hapa, alafu nikwambie, je, wewe umezaliwa mara moja? Sasa kuzaliwa kwa pili kutakwenda kutokea jioni ya leo. Na unapozaliwa mara moja na mara ya pili, mara ya kwanza, ukifa hapa duniani utakwenda mbinguni baada ya hapo mara moja, kwa sababu umezaliwa mara mbili. Huwezi ukafa tena na ukatengwa na Mungu milele. Hapana, hapana. Pindi unapozaliwa mara mbili, umezaliwa mara ya pili, utapata kuzaliwa kwako mara ya pili kwa jina la Yesu leo. Na sasa kama utakwenda kuhusiana na Mungu sasa, kama utakwenda kuwa na ushirika na ule wokovu wa Bwana ni sasa. Kama utakwenda kuwa na uzima wa milele ni sasa. Sasa kama utakuwa na nafasi ya mbinguni, anasema basi sasa imani ni, si imani ilikuwa. Wakati mwingine tunazungumza jinsi ambavyo mambo yaliwaidi kuwa siku zile za zamani ilivyokuwaga, imani ilikuwaga. Lakini tunazungumza juu ya mtu kama Nuhu, imani yake ilidhihirishwa katika kujenga kwake safina. Tunaweza kuzungumza juu ya watu wa Israeli, jinsi ambavyo walikuwa watumwa katika utumwa kwa Farao wa Misri, na imani yao ilikuwa ndivyo ambavyo ilifanya kazi. Naweza nikazungumza juu ya mtu kama Yoshua ambaye imani yake katika ile nchi ya Kanaani, imani yake ilikuwaga hivi wakati ule. Lakini hebu tuache imani ilivyokuwaga, imani ilivyotendaga. Hebu acha tuzungumze sasa, sasa, sasa kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kama vile umekwenda katika mchuuzi fulani au muuzaji fulani wa bidhaa, unataka kununua gari na limekwisha kulipiwa tayari. Una ile hati ya gari mkononi, una mustakabadhi tayari. Hujafikisha ile gari nyumbani, na mke wako anakuuliza gari liko wapi? Unamuonyesha ile kadi ya gari na kuulizia gari lenyewe, sikuulizii makaratasi. Anasema hii kadi ndiyo hakika ya kitu kitarajiwacho. Utakapokuwa na imani katika Mungu, hata kama watu hawezi kuona na wewe huwezi ukaona, lakini ile imani ndiyo hati miliki, ile hati ndiyo kadi, ndiyo stakabadhi, ndiyo uhalisia wa kile kitu unachokitarajia. Na jioni ya leo Unapomwamini Bwana Yesu, sababu najua utamwamini Bwana Yesu aliyekufa kwa ajili yako jioni ya leo. Nipe amen kubwa kama upo. Na unapomwamini Bwana, unapomwamini yeye, hiyo imani katika yeye ndiyo hakika, ndiyo halisia, ndiyo stakabadhi, ndiyo hati miliki ya huo wokovu, huo msamaha ambao umekuwa ukiutarajia. Unajua tunaamini wakati kwamba Bwana pia ndiye aliyeumba ulimwengu au mwili, anaweza pia kuuponya mwili. Kama sehemu yoyote ya mwili wako uko dhaifu la hali, umevurugwa, una umaradhi ya namna yoyote ile, toka kichwani mpaka unyayoni mwako, tuamini ya kwamba ile sehemu ya mwili wako itapokea mguso wa kimungu leo, na tunatumaini kwamba hilo litatokea. Pindi tunapoamini katika ile sasa kwamba itatokea, utapata ile hati miliki ya uponyaji wako. Ni kama vile ambavyo Yesu aliwaambia wale wakoma 10, walikuja wakamwambia, mwana wa Daudi Yesu, uturehemu, uturehemu. Na Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ilikuwa ndio desturi. Sasa huwezi kujionyesha kwa makuhani isipokuwa umepona. Huwezi kujipeleka kwa makuhani wakati bado una ukoma wako. Walikuwa bado hawajaona hata uponyaji wa ukoma wao. Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kumbuka, imani ni neno la kitendo. Kuamini ni neno la kitendo. Na walipochukua ile hatua ya kwanza ya kutendea kazi imani, njiani kwenda kwa wale makuhani, wakaamini, wakaponywa. Walikuwa nayo stakabadhi tayari, walikuwa nayo tayari hati miliki, walikuwa nayo ile kadi ya uhalisia walichokuwa wanakitarajia. Waliposema hebu uturehemu, tunatumainia kupata uponyaji, na walikuwa naamini kwamba watapata ule utakaso wa ukoma wao. Na walipochukua ile hatua ya imani, imani katika ile hakika ya kitu walichokuwa wanakitarajia, na walipokuwa wakenda, walipokuwa na ile hati miliki tayari, sasa jambo halisi likaja, ukoma wao ukaondoka. Na unaposikia ile neno la Mungu ambalo kama haliwezi kushindwa, ambalo halitashindwa, dhambi zako zimesamehewa, na utakuwa na ile hati miliki yako tayari, wokovu wako utakuwa nao tayari. Na unaposikia ya kwamba umepona tayari, ile hati miliki, ile kadi yako ya uponyaji imeshafika na umepona kwa jina la Yesu. Najaribu kuwaza huyu mtu ambaye alikuja kwa Yesu, alikuja kwa Yesu toka katika eneo lile la mataifa la dunia yao, watu ambao si wa Israeli. Akamjia Yesu akasema, binti yangu dhofli hali yu karibu kabisa na yu karibu kufa, mapepo yanamtesa, unirehemu. Yesu akamwambia, rudi nyumbani, binti yako amekwisha kupona. Yule mwanamke alikuwa hajafika nyumbani, yule mwanamke hajamuona yule kijana kwa imani, lakini imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Na Yesu akamwambia, imani yako ni kubwa, kwa sababu alikuwa amesema hata mbwa watakula makombo yanayodondoka katika meza ya bwana wao. Na alafu akaenda, na alipofika nyumbani, kile ambacho alichokuwa amekamata katika imani yake aliona kule nyumbani. Na utauona uponyaji wako leo kwa jina la Yesu. Unakumbuka yule akida, alikuwepo akida, alimjia Bwana Yesu akamwambia, mtumwa wangu ameteswa na shetani. Yesu akasema, takuja nimponye. Akasema, hapana, huna haja ya wewe kuja. Kwa nini uhangaike Bwana mkubwa kuja nyumbani kwangu? Mimi mbona sistahili wewe uje katika nyumba yangu? Nena neno tu Bwana, na mtumishi wangu atapona. Mtumishi wangu atapona. Na je, hiyo sio imani? Yesu akamwambia, na iwe kama ulivyoamini. Alikuwa bado hajafika nyumbani, lakini alikuwa na imani, na imani ya ile hakika ya mambo yatarajiwayo. Na alipokuwa kenda, alikuwa na kwenda akafika pale na akakuta kile hasa Yesu alichokuwa amesema kimekwisha kutimia. Imani ni kile ambacho unakishikilia, na halafu utakwenda kuona ile hali halisi, kile ya kitendo ambacho kimejidhihirisha. Kutakuwa na udhihirisho katika maisha yako leo, kwa sababu huu ndio wakati wa sisi kuamini. Na nitaamini kesho. Hiyo sio imani, hiyo ni tumaini kwa ajili ya kesho. Lakini imani ni sasa na ni hakika ya kile kitu kitarajiwacho. Alafu anasema imani ni uhakika wa mambo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana, ni udhihirisho wa mambo yasiyoonekana. Napotazama Napotazama maisha yangu binafsi na mwili wangu na akili, sijauona ubongo wangu hata siku moja, lakini najua kwamba ubongo nao kwa sababu ni ule udhihirisho nilikuwa nao. Napofikiri, napotembea, napoongea, napokuwa nafikiri sawa sawa, na udhihirisho wa kwamba na ubongo ambao sijawahi kuona. Sijawahi kuona mifupa yangu, ndio naweza nikaigusa mifupa yangu, lakini sijawahi kuona mifupa yangu, na wewe pia hujaona mifupa yako. Lakini ninaposimama na ile mifupa yangu inanisimamisha, na udhihirisho ya mambo ambayo siyaoni. Naona kusimama kwangu, sioni damu yangu inayotembea katika mishipa yangu, lakini ninapojua kwamba kila kitu si jambo, damu inatembea vizuri katika mwili na kila kitu kiko bam bam, najua kabisa kwamba nayo damu. Na imani iko namna hiyo, ile imani tuliyokuwa nayo katika Mungu, ile imani tuliyokuwa katika Kristo, na ile imani tuliyokuwa nayo kwa ajili ya Calvary, ya kwamba kila kitu tutakachohitaji kwa ajili ya mwili, roho na nafsi, na tumekwisha kutolewa katika msalaba wa Calvary. Hiyo imani ndio udhihirisho wa mambo ambayo sijayaona. Na ni imani ndio ambayo inafanya kazi kama darubini, inakileta kitu ambacho hujawahi kukiona kwa macho yako ya asilia. Darubini inakivuta karibu, nataka kukishika kitu kile japo kilikuwa mbali, na leo utakishika. Msamaha wako unapatikana, utaukamata. Na ule uponyaji ambao ulikuwa uone uko mbali, leo utaukamata, kwa sababu imani ni bayana ya mambo ambayo ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Anatuambia basi kwa kuwa mmehesabiwa haki kwa njia ya imani, katika Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, mmehesabiwa haki kwa imani. Neno lile kuhesabiwa haki ina maana gani? Tumekuwa wenye dhambi, tunalijua hilo kwa uzoefu tuliokuwa nao, tunalifahamu hilo, dhamiri zetu zinatuambia, na tunajua hilo kutoka katika maandiko, tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini sasa tunakuja kwenye mahakama ya hakimu mkuu wa mbinguni. Tumehukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu tumetenda dhambi. Sasa tunasikia ya kwamba Yesu Kristo alifanyika kuwa ndiye dhabihu ya mwisho. Yesu alifanyika kuwa sadaka yetu ya dhambi, na tunaamini amechukua hatia yako, adhabu yako ya dhambi. Unapoamini kwamba amechukua adhabu yako ya dhambi kwa imani, sasa unahesabiwa haki. Ina maana ya kwamba anakutazama wewe kana kwamba hujawahi kutenda dhambi, umehesabiwa haki, dhambi yako inafutwa. Sasa unayo na dhamiri iliyosafishwa, una ile dhamiri, moyo uliosamehewa. Inatokeaje? Anasema basi tukisha kuhesabiwa haki kwa imani itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Hatumtazami tena kama mhukumu wetu tena Mungu wetu, kwamba tutakwenda kusimama mbele ya haki atuhukumu baadaye katika kiama. Hatusubiri hukumu kwenye kiama, hapana. Yeye sasa Mungu ni baba yetu. Tumeshatoka tulipokuwa wenye dhambi, sasa tumekuwa wana wa Mungu. Sasa anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, fursa, nafasi na mamlaka ya kuwa wana wa Mungu sasa. Na hata wale waliaminio jina lake sasa. Kwa sababu hiyo sasa hakuna tena ukuta wa kutugawa sisi tena kati yetu sisi na yule Mungu mtakatifu mara tatu, kwa sababu tuna amani na Mungu wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamfanya yeye Mwokozi wetu na yeye ni Bwana kwetu. Tunapomfanya yeye Mwokozi wetu, anachukua dhambi yetu, anageuza mioyo yetu, anabadilisha nafsi zetu. Na si hivyo tu, tunamfanya yeye kama Bwana, kwa sababu yeye ni Bwana mtawala, ni mfalme wa falme, na nalikubali na ukubali utawala wake kwangu kwa imani kwamba yeye si tu kwamba ni mwokozi wangu, bali yeye ni mtawala wangu, Bwana wangu. Napotokea hilo sasa, anatupatanisha sisi na Baba yetu wa mbinguni, na tunakuwa na amani na Mungu. Kwa hivyo tunahesabiwa haki sasa. Mstari wa pili anatuambia ambaye kwa yeye, anazungumza Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii Ambayo ile neema ya Mungu yote hiyo, wokovu ni kwa neema ya Mungu, matoleo mbalimbali ni kwa neema ya Mungu, Calvary, matoleo ya Calvary yote kwa neema, yote ambayo amefanya kwa ajili yetu pale katika msalaba ni kwa imani. Anasema kwa ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Tumaini la utukufu, unasimama kwenye tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neema inatenda kazi katika maisha yangu. Sasa napitia ile njia ya utauwa, na ile njia itanifikisha kwenye utukufu wa Mungu. Hebu fikiria jambo la kwanza neema, la pili ni utauwa, alafu jambo la tatu ni utukufu. Kwa nini? Kwa sababu unaamini ya kwamba umefikia hatua fulani katika maisha yako, na ile neema ya Mungu ndio imekutoa kutoka katika kila kitu ulichokuwa nacho, ulichokuwa hapo awali, alafu inakuleta katika kile ambacho Calvary, msalaba wa Yesu umefanya kwa ajili yako. Sasa kupitia neema, kwa njia utauwa, anakuingiza katika utukufu, na anamwamini Mungu. Sasa unaweza ukawa nayo ile neema na ile tumaini na imani, mambo yako hayatabaki tena katika maisha kama ilivyokuwa awali katika maisha yako kwa jina la Yesu. Tunaangalia jambo la pili. Jambo la pili, msamaha na uponyaji katika Bwana. Mbona inashangaza sana watu kwamba watu wengi huwa hawaelewi ya kwamba msamaha na uponyaji ni pacha, ni pacha. Yesu akasema kile ambacho Mungu amekiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Kile ambacho Mungu ameunganisha pamoja, hebu asiweko mwanazuoni, asiwepo mtu wa dhehebu, asiweko mtu wa dini ambaye analigawanya hilo. Ina maana gani hiyo? Ina maana gani? Unapotazama neno la Mungu, Mungu anakuletea msamaha kwa ajili ya katika jumuiya yako. Anakupatia msamaha kwa ajili ya nafsi yako kwa yale madhambi uliyofanya wakati uliopita. Kadhalika anakuletea uponyaji kwa huo mwili wako. Aliwatoa wana wa Israel kutoka katika nchi ya Misri, akafanya nao agano kwa sababu dhambi zao sasa zilikuwa zimeshasamehewa. Alikuwa hawatazami tena kama wenye dhambi, alikuwa anawatazama Israel kama wanaye, kama wanaye, kama wanaye ambao ni tunu, wanaye wateule, wanaye ambao wana fursa. Hebu mwache mwanangu aende. Na walipotoka akasema hapakuwa na hata mmoja aliyekuwa mnyonge kati yao. Aliwapatia msamaha, akawapatia kadhalika uponyaji. Na mzaburi anayo haya na kutuambia, anasema nafsi yangu mhimidi Bwana, na kila kilichoko ndani yangu libariki jina lake takatifu. Na Daudi, unaweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho unamhimidi Bwana? Akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aliyaleta yale mawili pamoja, ya kwamba moja anasamehe, lakini mbili anaponya. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu anasema mimi ni Mungu na wala sibadiliki. Kama amewasamehe wakati ule, atakusamehe na wewe sasa. Aliwaponya wakati ule, atakuponya na wewe sasa, kwa sababu tulikuwa nao msamaha na uponyaji kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Palikuwa na mtu huyu katika kitabu cha Marko sura ya 2. Marko alikuwa ameletwa, hiyo ilikuwa na Zaburi ya 103 mstari wa 2. Huyu mtu aliletwa katika kitabu cha Marko, alikuwa mgonjwa sana huyu, alikuwa amebebwa tu kwenye kitanda, alikuwa amelemaa, yuko hoi, dhaifu hali, na wakaweko watu wa miraba minne wanne walikuwa wakimbeba katika machela, aina ya kitanda cha wakati ule, na hawa watu wakamtwaa kwa pande zote nne, wakamleta pale mahala ambapo Yesu alikuwepo. Lakini tatizo lilikuwa ni kwamba hawakuweza kumfikia Yesu kwa sababu kulikuwa na watu si wachache, na hapakuwa na njia ya wao kuweza kumfikia Yesu kama tulivyo na mahali hapa. Ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi watafute jinsi gani ambavyo watamfikia Bwana Yesu. Na unapofika kwa Yesu, matatizo yako yashafikia mwisho. Unapoweza tu kufika kwa Yesu na ukajua huyo ndiye Bwana, na kila aina ya vizuizi vikaondolewa kati yako wewe na Yesu, kila ukuta wa kutokuamini unavunjwa vunjwa, kila ukuta wa mashaka uliokuwa nayo poromoshwa, na kila ukuta wa desturi na mila na udanganyifu wowote ule, udanganyifu wa historia au chochote kile, hizo kuta zinaporomoshwa. Na unasema huyu ndio Yesu na mimi ndio niko hapa, hakuna cha kunitenga kati yangu mimi na yeye. Msamaha utakuja kwako, halafu uponyaji unakuja kwako. Kwa hivyo wakaenda juu kwenye dari ya ile nyumba, wakaanza kuondosha vigae kule juu, Ondoa vigae, na alafu wakamshusha yule mtu pale mahala alipokuwepo Bwana Yesu, wakamfikisha pale. Walikuwa nayo imani katika Mungu. Jambo la kwanza, yule mtu alikuwa yuko mgonjwa sana, yeye hakuweza kujiwezesha yeye mwenyewe, na waliposema lazima twende kwa Yesu, siwezi kurudi nyumbani namna hii, msinirudishe nyumbani namna hii. Wakasema jambo pekee sasa la kufanya ni kwenda kule juu ya dari ya nyumba na alafu kuondosha vigae vile kama vilikuweko, alafu kushusha pale. Lakini kwa hali yako unaweza ukafa, unaweza ukawa umechoka mno, umezimia. Nasema kwani ile najali kitu gani bwana? Mimi nataka kufika mahali pale, niko tayari kwenye kufa kufa. Basi kama ni kufa katika njia yangu ya kufika kwa Yesu, basi sawa sawa, nifikisheni tu kwa yeye, kwake yeye Yesu, liwalo na liwe, lakini nikifika kwake najua nitatoka nikiwa hai. Hebu fika kwake, utatoka pale ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Kwa nini? Sababu Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Uzima. Unapokuja kwa Yesu kwa namna yoyote ile ambayo unafika kwake Yesu, uzima utakuja kwako kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wakamdondosha mtu yule kwenye, wakamshusha, sio kumdondosha, angevunjika vunjika. Na walichokifanya kila kitu kilionyesha imani yao, jinsi walivyomshusha kwa Yesu pale. Na ndio maana tuna Marko sura ya 2 mstari wa 5 anasema, naye Yesu alipoiona imani yao. Hebu angalia hilo, imani. Imani inatenda kazi kwa namna ambapo tuweze kuiona ile imani. Unajua huwezi kuona pumzi yangu ninavyopumua, kuingiza na kutoa hewa. Kama ukiangalia tumbo litakuambia kwamba napumua, au kifua. Kwa hiyo unaona kule kupumua kwangu, japokuwa huwezi kuona ile hewa inapoingia na kutoka, lakini unaona mapafu yanavyofanya kazi. Ni vile vitendo vya watu ndivyo vinavyofanya tuone imani yao. Kwa hivyo wakamleta yule mtu. Hiyo ni kiwango kimoja wako cha imani. Na walipoona kutaniko na hawakuweza kufika pale Yesu alipokuwa, na wakatafuta mbinu ya kufika, ni kufungua dari kule na kumshusha yule bwana. Ni kiwango kingine cha imani. Yesu akaiona imani yao. Na kama ambavyo uko hapa leo au uko nje, mawazo yako ni kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Unaamini kabisa ya kwamba alichokifanya sio siku za kale, atafanya hivyo leo. Yesu anaweza kuiona imani yako leo. Unajisikia una hatia, umefanya hivi, umefanya dhambi lolote lile. Yesu anasema na wala mimi sikuhukumu, nenda na wala usitende dhambi tena. Anaweza kuona mchakato wako wa mawazo. Anaweza kuona jinsi ambavyo unaamini. Anaweza kuona jinsi ambavyo neno lake litaleta uhuru na kusamehewa katika maisha yako. Na unapokea wokovu wako. Pengine unatumia madawa au chochote kile, lakini unajua kwamba hayanisaidii bado. Umepita kiwango cha kumtegemea mwanadamu. Sasa unageuza tumaini lako katika Mungu. Anaiona hiyo imani, na hiyo imani itafanya kazi katika maisha yako leo. Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mgonjwa wa kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Akampatia msamaha. Na lote ambalo Yesu analisema duniani lazima linahitimishwa, linathibitishwa mbinguni. Yesu anaposema dhambi zako zimesamehewa, tayari mbingu inakubali kusema amen. Na sisi tunasema amen, amen. Dhambi zake zote zilisamehewa. Ina maana gani hiyo? Ina maana gani hiyo? Dhambi zote alizoweza kukumbuka toka wakati alipoanza kujijua kulia na kushoto kwake toka akiwa mdogo na hadi wakati huu ambapo alikuwa anaponywa. Dhambi zake zote alizokuwa anazitambua, kila dhambi ambazo zimekuwa za kitabia, kila dhambi ambayo imekuwa ni kama kitu kinachomtambulisha yeye nacho. Najua Biblia inawatambua watu kwa namna yao ya kutenda dhambi. Kama yule Zakayo, kulikuwa na kitu ambacho anatambulika nacho. Kama Mathayo, kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anatambulishwa nacho. Dhambi zako zote, dhambi ambazo umekuwa ukitambulishwa nazo za kitabia, zisizokuwa za kawaida, au ni za kila siku, au ni dhambi za mara moja moja, hizo dhambi zako umesamehewa. Na Yesu anaposema hilo, Anamwambia mmoja, anawaambia wote ambao watamjia na yeye. Na leo anakuambia na wewe leo. Na kama ukikubali huo msamaha, dhambi yako imesamehewa. Lakini kumbuka kuna muunganiko kati ya ule msamaha na ule uponyaji. Na ndio maana anaendelea kusema katika mstari wa 9, Marko sura ile ya 5 mstari wa 9, jepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, ondoka ujitwike godoro lako uende? Kubwa ni lipi? Ondoka ujitwike godoro lako uende. Lipi ni rahisi zaidi? Anauliza swali katika uhusiano na yeye mwenyewe. Kama anauliza hilo swali katika kuhusiana na yule mtu kama wewe, anasema ni rahisi kusema basi nakusamehe, ni rahisi, lakini ni vigumu sana kwa mtu kama wewe na mimi kusema kwamba inuka na uende. Lakini kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo yeye mponyaji, yote mawili kwake yote ni rahisi kabisa, mboga kabisa. Na ule muujiza wa wokovu ambao unahitaji katika moyo wako rahisi kabisa, na ule muujiza na ile tamko la msamaha kwake ni rahisi kabisa kulitekeleza. Na ule muujiza wa kugusa mwili wako na kuufufua mwili wako na kuufanya mwili wako kuwa mzima kabisa kabisa, kwake pia rahisi kabisa. Na ndio maana kauliza, ninyi Mafarisayo, hivi mnadhani kwamba ni kipi ni rahisi? Ninyi watu wa kawaida, lenu lipi rahisi? Kama ukichukua lolote lile basi kwamba nakusamehe dhambi yako, hilo kwako ni rahisi. Lakini kwangu mimi mwana wa Mungu, mimi ndiye Masihi, mimi ndiye Bwana mwenyewe na mponyaji wa magonjwa yote, sababu kwa yeye na kwa njia yeye na kwa kupigwa kwake tumeponywa, na kwa kupigwa kwake nimeponywa. Sema kwa nafsi yako, kwa kupigwa kwake. Sema kwa sauti kubwa, kwa kupigwa kwake nimepona. Amen. Amen. Bwana athibitishe hilo katika mwili wako kwa jina la Yesu. Sasa rahisi ni lipi kwenu nyie? Ama ni kusema kwa yule mgonjwa kwamba dhambi zako zimesamehewa, ambalo ameshalisema tayari, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Alafu akamgeukia yule mtu, mstari wa 10, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe, anayo mamlaka. Sababu Baba alikuwa amemtuma, na alipokuwa anamtuma kutoka juu mbinguni akamwambia, enenda ukawafungue kutoka katika vifungo vyao vya dhambi, nenda ukawaachilie kutoka katika kifungo chao cha magonjwa na mapepo na kila aina ya majini yanayowapagaa. Na ndio maana anasema mwana wa Adam anayo nguvu duniani kusamehe dhambi duniani. Anamwambia yule mwenye kupooza, angalia mstari wa 11, na kuambia ondoka, na kuambia, na kuambia kile ambacho Farisayo hakuweza kusema, sababu yeye Yesu anayo mamlaka kuliko ya viongozi wa kidini wa nyakati zote. Anasema mimi nakuambia ondoka. Kile ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kukuambia, yeye anakuambia wewe leo. Kile ambacho watu wengine wameshindwa kufanya katika maisha yako, yeye anafanya katika maisha yako leo, sababu anasema nakuambia ondoka, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako, uende nyumbani kwako. Hakuwa na haja ya kumgusa kwa sababu lile neno linatosha. Na kwa hakika yeye ndiye neno ambalo limefanyika mwili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akizungumza juu ya Kristo, na anasema kwa yeye vitu vyote vilifanywa kwa neno ambalo lilifanyika mwili, na pasipo yeye hakuna kitu asilani kilichofanyika. Na lile neno likafanyika mwili na kukaa pamoja nasi, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu utokao kwa mwana wa pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Na aliposema neno lile, inuka, jitwike godoro lako na uende, naende nyumbani kwako. Angalia mstari wa 12, mstari wa 12 nasema mara mara akaondoka. Ile hali ikabadilika kabisa.
kabisa. Yule mtu aliyembeba sasa anaweza kubeba godoro lake. Yule mtu ambaye walimleta sasa anaweza kutembea. Wako wapi wale wanne bado anawatafuta? Hebu tafadhali nisaidieni kutoka hapa. Hapana, hapana. Ule msaada wa mbinguni na umechukua nafasi ya msaada wa wanadamu duniani hapa, na msaada wa mbinguni waja kwako sasa, waja kwako sasa. Sababu tunaambiwa ya kwamba akaondoka, akajitwika godoro lake, akaenda mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wote watu waliomuona wote wakastaajabu, walishangazwa sana wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Utakapomuona Yesu katika namna ambavyo hujawahi kumuona awali, utasema hebu ona ambacho kimetokea, ile amani ambayo ninayo moyoni mwangu, kule kuhesabiwa haki na ule wokovu, ukombozi nao sasa, kwa sababu namuona, kwa sababu namsikia, kwa sababu namwamini neno lake. Mimi sijawahi kuona namna hii kamwe, sijawahi kuona. Unapokutana naye mponyaji, yeye ambaye anaondosha dhambi zako zote, udhaifu wako wote, unapomuona ambaye hukuwahi kumuona awali. Huyu mtu alikuwa hajawahi kumuona Yesu kabla wakati huu, na wakati sasa alipomuona Yesu Kristo, kitu ambacho hajawahi kukiona awali kikatokea kitu katika maisha yake. Na leo utakapomuona Yesu katika namna kuu zaidi, leo unapomuona kwa namna ng'avu zaidi, kwa namna ya uhusiano wa karibu sana, kile ambacho hujawahi kukiona awali, leo utakiona kwa jina la Yesu. Anasema hajawahi kuona namna hii, hajawahi kuona. Swala ni kwamba anatupatia msamaha na anatupatia uponyaji, na anaweza kufanya hivyo sasa. Si tu kwamba aweza, bali yu radhi kufanya hivyo sasa. Si tu kwamba yu radhi, bali kwamba atakwenda kutenda hata sasa kwa kila mmoja ambaye anamtazamia yeye, akiwa na imani katika yeye, ambayo ndiyo hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Tuje kwenye kipengele cha tatu kabla hatujafunga kila kitu. Sasa huu ni uhuru kwa wanyenyekevu mbele za Bwana. Ule uhuru kutoka katika mambo ambayo yanatufunga. Na wajua, akili yangu inapoweza kuwa makini kiasi gani, kama mikono yangu imefungwa kwa minyororo na miguu yangu imefungwa kwa minyororo na ulimi wangu umekamatwa kwenye kaa langu, akili yangu inaweza kuwa njema, lakini naweza kufanya nini na mikono yangu imefungwa na miguu yangu pia imefungwa? Lakini anapoweka huru mikono yangu, basi akili inaweza kufanya kile ambacho inaweza kukifanya kupitia katika mikono yangu. Unapoondoa vifungo katika miguu yangu, akili yangu ndipo sasa inaweza kufanya kile ambacho natakiwa kufanya. Kuna watu wengi ambao wamefungwa kwa namna moja au nyingine. Wanaona vizuri, wana akili nzuri, wanaufahamu maridhawa, kila kitu juu yao. Unapoandika juu ya nani au nani duniani, wao ni sehemu ya kina nani hao wa dunia, kwa sababu ya akili nyingi walizokuwa nazo, maarifa, lakini bado wana vifungo. Kwa sababu ya vifungo hivyo hawawezi kuwa na hawawezi hata kufikia kile ambacho natakiwa kuwa. Kile ambacho Bwana amekuletea hapa leo kitaweza kukuweka huru. Utakuwa huru. Nasema huru. Utakuwa huru kikamilifu kwa jina la Yesu. Lakini ni kwa unyenyekevu, ni kwa watu ambao wanatambua kwamba ndio nina hilo na uwezo huo, lakini nahitaji kuwa na uhuru ili niweze kufanya hayo ninayotakiwa kuifanya. Na anaweza kunipatia uhuru ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi. Hebu angalia udhihirisho wa hilo, huo unyenyekevu. Angalia Nyakati wa Pili sura ya 7. Ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu. Na unajua wakati mwingine unapojaza cheti fulani au fomu, wanakuuliza, je, wewe ni Mkristo au wewe ni Mhindu au wewe ni Mbudha au ni Muislamu? Unaandika pale dini yako, umeitwa kwa jina lake. Lakini hebu hilo lisitutumue akili yako Na kudhani kwamba kila mtu anajua mimi ni Mkristo, nimezaliwa Mkristo. Tutazungumza leo wakati mwingine, lakini swala hilo ni kwamba umeitwa, ni watu walioitwa kwa jina langu. Hao kama watajinyenyekeza, hao kama watakuwa kama wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli walikuwa wanajifanya wao ni wana wa Ibrahimu. Mbona tumetahiriwa si siku ya 8 ati? Na Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu wetu. Kama tukiacha majivuno hayo, kama tukiacha ile kiburi ya kidini, na anasema kama hao watu watajinyenyekeza na kuomba. Watu wenye kiburi hawaleti dua zao mbele za Mungu. Ile hela niliyokuwa nayo inanitosha, na nyumba yangu nzuri, na gari langu super, nina elimu yangu nzuri na kazi yangu, niombe ombe kitu gani? Inahitaji mtu kuwa mnyenyekevu, kwamba kujua kwamba kile ambacho elimu haijafanya, yuko Mungu mbinguni awezaye, yuko Yesu Kristo ambaye jina lake ni Emmanuel. Huyo atafanya kile ambacho elimu haiwezi kufanya kwa ajili yetu. Nipe ameni kubwa hapo. Na ndio maana anatuambia kama wakijinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu na kugeuka kuiacha njia zao mbaya. Ukiunganisha hapa, anasema hao ni watu, ndio watu wangu, na hao wameitwa kwa jina langu. Hao ni watu wa kidini, ni watu ambao kidesturi ni watu wa dini, lakini bado wana dhambi ile ile, wana sampuli ile ya maisha, kama watu ambao wala hata hawatikiza ile milango ya kanisa kwa kivuli chao. Anasema lakini kama si mtu tu wa kawaida wa kidini, basi geuka, waache dhambi yako, nami nitasikia kutoka juu mbinguni. Hii ndio nafasi yetu kwamba Mungu wetu atayasikia maombi yako, atasikia kutoka juu mbinguni. Tutaomba hapa duniani na mara tu ile imesikika kule juu mbinguni. Na nilikuwa najiuliza juu ya hilo mpaka mambo haya ya simu za mkononi zilivyokuja, na kwa simu yako ya mkononi, na ninaweza kuwa hapa alafu naweza nikatuma tu ujumbe kwa mtu yuko Marekani huko, au mtu fulani yuko kule Singapura, au yuko kule Korea Kusini, na watasikia wakati ninapozungumza hapa sasa hivi. Na ninasema kama teknolojia ya mwanadamu tu inaweza kufanya hivyo na kuhamisha sauti yangu hata mawazo yangu na kuyahamisha kwenda huko mbali kabisa, nchi ya mbali, kama ni Singapura huko au ni Korea Kusini, napoomba mahali hapa, mfumo wa Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu. Anasikia mara moja kule juu mbinguni, anasikia maombi yako. Amen. Na mmegundua sasa kwamba sio tu pale ninapozungumza, hata ile akili bandia inaweza ikafikiria fikra zangu. Najaribu kuchapachapa kitu na andika andika, na tayari ile akili bandia itaniletea lile neno lilofuata. Na ni kama nikizungumza na ile akili bandia, umejuajuaje kwamba ile nitatafuta? Ile akili bandia inasema ndio, najua fikra zako. Kama akili bandia inaweza ikasoma mawazo yako na kukuletea lile neno ambalo unalitafuta, mbingu ni kuu kuliko akili bandia. Na mawazo yako na maneno yako, pindi unapokuwa na shauku hapa, tayari yamesajiliwa kule mbinguni. Mungu atajibu maombi yako. Alafu anasema wakigeuka na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Nitawasamehe dhambi yao. Na kuwasamehe dhambi yao. Na Mungu anaposema nitawasamehe, nani anayenipa kibali cha kutia shaka wakati Mungu wa mbingu na nchi, yeye ambaye kamwe hasemi uongo, wakati Mungu ambaye ndiye utimilifu wa ukamilifu na yeye ndiye ambaye ukweli na uaminifu, anaposema mimi nitawasamehe dhambi zao, hakuna shaka yoyote ndani ya moyo wangu atasamehe dhambi zako na kukuponya nchi yao na kuiponya nchi yao. Sio tu wewe kukuponya, atakuponya familia yako. Sio familia yako, ataponya jamii yako. Na si jamii yako tu, ata na uwezo wa kuponya taifa letu. Amen. Amen. Nitaiponya nchi yao. Amen. Amen. Anatuweka huru kikamilifu, huru huru kutoka kila mambo ambayo yanatudhoofisha, na anatuponya kabisa kabisa na kila kifungo katika maisha. Na ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 32, Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli, nanyi mtaifahamu kweli. Ndiyo Bwana, asante Bwana, naijua kweli. Alafu nasema hii ni kweli gani ambayo najua? Na nafahamu kama mwana mahesabu kwamba 3 jumlisha 10 ni 13. Nasema Mungu, je, hiyo sio kweli? Anasema ndiyo, hiyo ni kweli. 3 jumlisha 10 ni 13. Lakini hiyo sio kweli ninayozungumza. Kuna watu wengi ambao wanajua mahesabu, kweli ya mahesabu. Kuna watu ambao wanajua kweli ya kisayansi na ya kisiasa, na hizo kweli hizo hazimweki mtu huru. Lakini ye anayesema mimi ndimi kweli, na ninapoifahamu hiyo kweli na kila kitu ambacho kimo ndani ya hiyo kweli ambayo ndiye yeye kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na huyo ndiye Mwokozi. Utamjua kama Mwokozi, utamjua kama mponyaji, utamjua kama mkombozi, na ile kweli itakufanya wewe kuwa huru kweli kweli. Leo uko huru. Mjue kama Mwokozi wako, huru mbali na dhambi. Mjue kama mponyaji wako leo, huru kutoka katika magonjwa. Mjue kama mkombozi wa kwako wewe, na utakuwa umekombolewa na kila aina ya vifungo na kila aina ya mikatale ya shetani. Mstari wa 36 anatuambia Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, mtakuwa huru kweli kweli. Huru kweli kweli, uhuru wa kuonekana, uhuru wa kimwili, uhuru wa kikamilifu, uhuru wa kivitendo. Mtakuwa huru kweli kweli. Unapokuja, kabla hujaja kwa Bwana na uko hapa na Kristo yuko hapa kadhalika, na Kristo anasema nakungoja, njoo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa nini? Kwa sababu kama mwana akiwa kuwekeni huru, mtakuwa huru kweli kweli. Na unaamini hilo na kupiga hatua ya imani, alafu unakuja kwake yeye. Na kwa sababu sasa umekuja kwake yeye na kusema unamwamini yeye, kuna kitu ambacho kinaanza kubadilika pale. Uko mchakato wa kubadilika pale, sababu kabla hujaja ni ikiwa, lakini sasa ukija inakuwa kwa kuwa umekuja, basi mwana akikuweka huru, umeshakuja, basi utakuwa huru kikweli kweli, huru mbali na hatia, huru mbali na hukumu, huru mbali na nguvu za dhambi, huru mbali na nguvu za magonjwa, huru mbali na vifungo na chochote kile na vitu vyote ambavyo vimekuwa nje ya udhibiti wako. Hiyo ni nje ya udhibiti wangu. Unasema, mimi mbona ni mwanadamu tu, mimi sina mamlaka nayo, mimi ni mwanadamu tu, hiyo ni zaidi ya uwezekano niliokuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanadamu tu wa jana, mbona ambaye naishi leo. Na anasema lile ambalo wewe huwezi kulifanya atalifanya kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwana ambaye ndiye dhabihu yetu, yeye mwana ambaye ndiye mbadala wetu, yeye mwana ambaye ndiye mwokozi wetu, anakuja akuweke huru. Huru. Nasema huru. Yuko wapi naye zungumza juu yake? Nasema uko huru. Atakufanya kuwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kama ukija, lakini kama mwana akikuweka huru, alafu unapiga hatua sasa ya imani na unasema nampenda, amelipa gharama ya dhambi zangu, na kwa sababu hiyo mimi naja kwake. Sasa ni kwa sababu umeshakuja, na sasa mwana ukija anakufanya kuwa huru. Kuanzia hii leo, hii leo uko huru na kila aina ya hukumu ya mambo ya kale ya dhambi. Inamisha kichwa chako, fumba macho yako. Sio tunachokisikia, ni kile tunachokifanya kwa kile tunachokisikia. Hicho ndio kinachotuweka sisi huru, sio kile ninachokifanya kwa kumtembelea daktari ndicho kinachoniponya. Hapana, ni kule kupata kila kitu, ile dawa zote alizoziandika na kuzitumia dawa alizonipatia daktari, ndiyo inayoniponya na ugonjwa. Sasa ndio wakati wa kufanyia kazi tulichokisikia. Anataka aondoe hatia yako, hukumu yako. Anataka aondoe ile hukumu ambayo yang'ang'ana juu yako sababu ya maisha ambayo umeishi.
Pengine ulikuwa huna msaada, ulikuwa hujiwezi wewe mwenyewe, lakini Kristo atakusaidia sasa. Na unapoamini kila kitu ambacho umekisikia juu ya Yesu leo na kusema, Bwana naja, nataka msamaha, nataka wokovu wako, nataka uhuru wako, nataka kuhesabiwa haki kwa ile imani niliyokuwa nayo kwako wewe. Sasa ni fursa yako, nafasi yako kuja. Tafadhali inamisha kichwa pale ulipo, fumba macho yako, nyosha mkono wako, unasema Bwana, hicho ndicho ninachokitaka, uhuru, niweke huru mbali na dhambi, nisamehe dhambi zangu zote zote zote, nipe ule wokovu ulionipatia kwenye msalaba wa Kalvari. Nyosha mkono wako, nyosha juu mkono wako tafadhali, nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako tafadhali. Unataka Yesu akuokoe, basi simama juu kama upo, umenyosha mkono wako, nyosha mkono wako na simama juu. Unajiainisha na kundi lote zima, unadhihirisha kwamba unakuja kwa Mungu na wala si kwa mwanadamu, na unakuja kwa Mwokozi wako. Njoo kwake. Unaposimama unasema Bwana naja. Imani yako iunganishe na kitendo cha kusimama. Unasema naja kwa sababu naamini kwamba dhambi zangu zote zinakwenda kusamehewa. Naja kwa sababu naamini ya kwamba wewe ndiye Mwokozi wangu. Simama pale ulipo tafadhali. Simama. Amen. Mungu akubariki. Usiogope. Simama. Umenyosha mkono wako, simama. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Simama, endelea kusimama tafadhali. Endelea kusimama, usiogope, usiogope. Na pale ulipoanza kumwambia Bwana, naamini ulikufa kwa ajili yangu, ulilipa gharama kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana, naamini umeondosha hukumu yangu, umeondoa hatia yangu juu yangu na umechukua hatia yangu. Mwambie Bwana, naamini. Na unapoamini kuondolewa kwako dhambi, anakuwa mwokozi wako, anakuwa ni Bwana wako. Naomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu. Bwana, umesema utawasamehe dhambi zao. Wasamehe dhambi zao sasa kwa jina la Yesu. Si kwa sababu wanapojihisi, sio kwa jinsi ambacho wanajaribu kufanya sasa ili kufanya kile ambacho wanataka kupokea. Hapana, kwa sababu ya kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yao, kuwa Mwokozi na Bwana wao. Wapatie yale matoleo, ule upatanisho kutoka Kalvari. Wasamehe sasa kwa jina la Yesu. Na hebu Roho Mtakatifu sasa shuhudia ndani ya moyo wa kila mmoja aliyesimama sasa hivi kwamba wamekuwa watoto wa Mungu, wamekuwa watoto wa Mungu. Na kwa sababu Kristo anawaweka huru, wafanye wawe na uhuru kutoka katika dhambi, uhuru kutoka katika hatia na hukumu. Fanya kuwa halisi katika mioyo yao sasa. Asante Bwana, sababu tunajua kwamba wewe umejibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Na watu wa Mungu pamoja na waliosimama tuseme asante sana. Endelea kusimama, na tunaomba mchungaji wetu hapa aweze kutusaidia kwa ajili ya kuwapa mashauri, na baada ya hapo tutaendelea na maombi. Hebu tuseme mawili matatu na waliokata shauri, alafu tutakuja kuomba sasa kwa ajili ya uponyaji. Wewe uliyeko mbali, jiandae kuja saa ya maombi. Maombi ni kwa watu wote kwa ajili ya uponyaji. Sogea mbele wakati huu, njoo ndani humu upokee maombi yako ya uponyaji. Sasa tusimame. Mtumishi wa Bwana anakuja kwa ajili ya maombi. Roho wa Bwana yupo anatembea wakati huu. Bwana asifiwe. Simama pale ulipo. Tatizo lilokuwa nalo litambue lile tatizo, liwalo chochote kile, jina lolote la tatizo lako, haijalishi lina urefu gani tatizo lako, utanyosha mkono wako mmoja juu na utaweka mkono pale ulipo na shida. Tutaomba na Yesu Kristo yupo katika kazi ya uponyaji na atakukomboa kama mtu wake, atakuponya. Kwa hivyo nyosha mkono wako, weka mkono palipo na shida. Uko kule nyumbani, weka mkono wako palipo na shida. Uko barabarani kule, popote pale, weka mkono wako palipo na shida. Tunaomba sasa. Baba, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako. Wewe bado ni yeye yule jana, leo na hata milele kama ulivyokuwa. Tunakutukuza e Bwana, tunakuomba kwa ajili ya watu wako kwamba Bwana Nguvu yako ya uponyaji itagusa miili yao, utawaponya kwa jina la Yesu. Na e Bwana, naomba jina liwalo lote la ugonjwa na mahali popote ambapo ule udhaifu, ugonjwa ulipo katika miili yao, thibitisha neno la uponyaji wa muujiza sasa kwa jina la Yesu. Uponyaji kwa kila mmoja, kufunguliwa kwa kila mmoja. Wape e Bwana ule muujiza wanaokuomba sasa kwa jina la Yesu. Bwana dhihirisha, e Bwana lifanye kuonekanika. Hebu Bwana lijulikane katika kila mmoja wao mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu uponyaji umeufanya, ule muujiza umeshampatia mhusika. Baba, naomba kutakuwa na tofauti kubwa kuanzia sasa. Thibitisha utendaji wa nguvu yako katika maisha yao. Imekuwa kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. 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 Mwamini Mungu wakati huu, Roho wa Mungu anafanya kazi sasa. Mungu anatenda kazi wakati huu.